Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo,
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Karibuni kwa Shamba Shape Up. Na tuko hapa Maseno, umbali wa kilomita 30 kutoka Kisumu.
Tuko katika shamba la Robert na Mary ambao wangetaka utaalamu zaidi kuhusu mifugo wao na mimea yao.
Na kama mwonavyo, kazi ni mingi sana hapa kwa shamba.
Shamba Shape Up. Robert na Mary wameoana kwa miaka mingi. Wana wao wote wameondoka nyumbani isipokuwa George mwenye umri wa miaka 15. Bwana Robert, umefurahi kuwapokea wageni?
Naam. Vile nimewaona karibu nianguke kwa sababu ya furaha pekee.
Sasa Bwana Robert, nielezee umekaa hapa kwa muda gani?
Nimekaa hapa kwa muda miaka 10.
Shamba hili lako ni ekari ngapi?
Najua ni nusu eka.
Ni nusu eka.
Yeah.
Na umekaa hapa na bibi yako Mary kwa muda wa miaka 10.
Tabu, furaha, nini hapa.
Tabu, furaha. Asante sana.
Na Mary, na wewe niambie sasa, mna watoto wangapi?
Niko na watoto watano, wasichana wanne, mvulana mmoja.
Na ni shida gani unapata kwa shamba yako?
Nikipanda mboga haifanyi vizuri. Nimefuga ng'ombe wawili lakini sioni wakifanya vizuri, kwa maana sioni kama napata faida vizuri.
Yeah.
Na pia nyumba, hiyo nyumba yangu ya ng'ombe ilianguka karibu iue ng'ombe zangu.
Aha, pole, naona.
Sasa hapa nyuma naishi nao, mvua ikikuja inanyesha ndani, na hii ulemavu wangu sasa, unajua miguu ikiingiwa na baridi shida kutembea, alafu malaria ndio hiyo.
Ni shida, ni shida, ni shida, ni kweli.
Basi Mary na Robert tuko hapa kuwasaidia. Tuko na wataalamu watakusaidia na mambo yako ya mifugo, alafu pia wataangalia shamba yako waone mambo iko namna gani kule.
Sawa.
Alafu ya tutaweza kukarabati kibanda chako. Alafu pia tutaona kama tutatengeneza hapa juu paa ya nyumba.
Ha, Robert, unasikia hayo maneno?
Furaha.
Tutasaidia eh?
Sivyo? Sawa.
Sasa kuna rekebishaji mwingi hapa. Paa la nyumba, ng'ombe, zizi la ng'ombe na pia mboga.
Mtaalamu wa kwanza anaitwa Richard kutoka Unga Farm Care. Amekuja kuangalia ng'ombe na kumpa Mary mawaidha, maana anataka auze ng'ombe wake wawili anunue mmoja wa maziwa. Sasa mweleze mtaalam shida ni nini?
Okay, mtaalamu, ng'ombe zangu hizi hazili. Ninaona mwili yao imedhofika, kwa maana naona manywele yamesimama simama. Sasa nashindwa ni nini mbaya, na ninataka ile vizuri ili badala yao ikiuzwa nipate ng'ombe ya maziwa.
Nimeangalia ng'ombe zako, nimeona ni ng'ombe mzuri.
Aha. Ndio.
Ile kitu inahitajika ni wawe na boma, ndio wasitumie nguvu mingi kusuguka suguka kutafuta chakula, na hiyo boma iwe na trough ya chakula na trough ya maji.
Yes. Ndio. Ndio. Okay. Yes.
Kwa trough ya chakula, mi naona kwa shamba yako uko na fonda ya kutosha, chakula ya ng'ombe iko mingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mzuri unakatakata hiyo chakula ndio inakaa kwa hiyo trough ya chakula kwa njia mzuri, na ng'ombe inaweza kula kwa kiwango ile inahitajika.
Ah. Yes. Uh-huh. Ndio.
Alafu sisi kama kampuni tuko na chakula ambayo tutaongezea hiyo ng'ombe, inaitwa Unga Afya Meal.
Oh. Unga afya meal.
Afya Meal. Hiyo chakula imetengenezwa na ustadi ya kusaidia hii ng'ombe kuongeza uzito.
Yeah. Yes. Oh.
Alafu tuko na chumvi ambayo inaitwa Afya Bora Stock Lick ambayo itasaidia ng'ombe kujenga muscles, nyama.
Ndio. Ndio. Maji masafi, ulisema nipatie ng'ombe wangu maji masafi. Hasa nitachota mtoni au nifanye namna gani, niweke dawa ndio iwe safi au nitafanyaje?
Maji ikiwa maji ni ya kutega, maji ya mvua, hiyo ng'ombe inaweza kunywa, hiyo ni maji safi.
Aha.
Na ikiwa ni ya mto, Hiyo tena unaweza chota na uletee maji, bora tu uko na trough ya kuweka maji, kwa sababu maji ya mvua na maji ya mto, hiyo ni maji safi ya ng'ombe.
Okay. Aha. Maji. Ah, oh.
Kwa kuwalisha ng'ombe vizuri na kuwapa lishe ya ziada ya unga, anaweza kuwauza kwa bei nzuri na anunue ng'ombe mmoja mzuri wa maziwa. Lakini kwanza tunahitaji kubadilisha boma la ng'ombe wake. Sasa Mary, inabidi tubomoe hii ndio tujenge mpya.
Ndio. Nashukuru kama inaweza kuangushwa na ingine mpya ijengwe, nitakuwa na furaha, sina shida.
Kwa hivyo haya, asante. Fundi wa Shamba Shape Up Bwana Karis na timu yake wamejiweka tayari kubomoa boma la ng'ombe. Ili kujenga boma zuri la ng'ombe lenye ukubwa wa futi 9 kwa 8, unahitaji nguzo 14 za miti zenye urefu wa futi 9, maram ya kuweka sakafuni, fito 30, vipande 9 vya miti iliyokatwa, mbao ya kujenga kilishio, mabati 4 ya kuweka pani, jozi moja ya vizingiti, misumali na mwishowe dawa ya kuhifadhi mbao.
Wakati ujenzi unaendelea, nimekumbuka Mary alisema kuwa ana shida ya kukuza mboga. Kwa hivyo, nampeleka kwa mtaalamu.
Nikipanda mimea kama mboga kwa shamba langu hazifanyi vizuri, na hapo ndio tegemeo langu la kuweza kupata mapato ya kutumikia ndani ya nyumba yangu.
Shamba Shape Up wamechukua sampuli ya udongo ukapimwe. Ni kama kutuma udongo wako kwa daktari. Unaweza ukapata matokeo na ujue mbona udongo wako una afya mbovu. Bwana Mbakaya anamwambia Mary kuwa kiwango cha asidi kwenye udongo wake kiko sawa, lakini shida ni kiwango kidogo sana cha madini ya phosphorus. Na si hayo tu.
Lakini kuna madini ambayo haiko sawa. Kuna njia ya kutatua hiyo shida.
Aha.
Na ili udongo huu upate rutuba, madini haya yanayokosa ni gani?
Sana sana ni phosphorus, ni moja ya madini ambayo iko chini kabisa,
Phosphorus ya madini kwa kiwango gani?
5 pekee, na inatakikana iwe katikati ya 20 mpaka 100.
Ah.
Haya, ya pili, hii mchanga wako ukishika hivi na kwa vidole hivi, unasikiaje?
Nikishika hivi hivi kwa vidole hivi, ina utelezo kama wa sabuni.
Hiyo inatakikana utumie mbolea ya ng'ombe ya kiasili.
Mbolea ya kiasili,
Hiyo itatengeneza hii utelezi, haitakuwa hapo tena.
huu utelezi utakosekana.
Hiyo itasaidia mvua kutoka juu ikinyesha inabaki hapo, lakini hiyo mbolea inaweza patikana.
Niko nayo hata mahala ambapo nakusanya takataka yangu iko imeoza tayari.
Kwa hiyo Mary anahitaji kuongeza mbolea ya TSP wakati anapopanda. Pia aongeze madini ya phosphorus ambayo anakosa udongoni. Pia mbolea ya kienyeji ambayo inasaidia viumbe hai udongoni. Bwana Mbakaya atamwonyesha Mary jinsi ya kupanda mboga zake vizuri. Kwanza kabisa, shamba linahitaji kutayarishwa kwa ajili ya upanzi wa mboga. Lazima udongo ulimwe mpaka ulainike na kusawazishwa. Kijana wa Mary amekuja kutusaidia kupanda sukuma wiki. Tengeneza miraba yenye umbali wa sentimita 60 kati ya mraba mmoja hadi mwingine. Chimba mashimo yenye umbali wa sentimita 60 kwa kila mraba. Changanya kiganja kimoja cha mbolea asili na udongo. Ongeza gramu 5 au kijiko kimoja cha mbolea TSP kwa kila shimo na uchanganye na udongo.
Panda sukuma wiki zako ukihakikisha mizizi imeshikiliwa kabisa na udongo. Kila mmea unamwagiliwa maji kuhakikisha una afya nzuri ya kuanza maisha.
Uko na uhakika itaenea vizuri na hakuna ile itakayekufa ndani yake?
Hiyo ni swali mzuri, lakini itategemea ulinzi wako.
Ulinzi wangu.
Kwa hivyo Mary lazima apate mazao yenye afya nzuri ya kuuza sokoni na atengeneze pesa kadhaa ikiwa atasimamia mimea yake vizuri. Sehemu nyingine ya Mary na John ambayo inafanya vizuri ni mahindi. Miaka miwili iliyopita walianza kutumia mtindo wa kulima wa push and pull, ambao ni kulima bila kutumia madawa kuangamiza kwekwe ya striga na mabuu ambavyo huharibu mimea ya mahindi.
Bwana Nyagol, hii vuta sukuma au sukuma vuta, inaonekana ni mtindo mwingine mpya kabisa. Hebu nielezee, vuta sukuma ni kama ni kusema nini sasa?
Vuta sukuma ni mbinu mpya wa kusaidia wakulima kutatua shida yenye inawakumba kutoa mahindi kwa kiasi mzuri. Shida ya kwanza ni wadudu wenye wanaharibu mahindi kwa shamba. Shida ya pili ni striga weed na ya tatu ni ukosefu ya rutuba kwa udongo.
Aha.
Sasa tunapanda mahindi kwa ile njia inayofaa, alafu katikati ya laini tunaweka desmodium. Desmodium inatoa harufu yenye wadudu hawapendi, sasa watasukumwa nje ya shamba.
Sasa hiyo ndio kusukuma.
Hiyo ndio kusukuma.
Alafu.
Alafu kando kando tunapanda napier grass. Hizo grass iko na harufu ya kuvuta wadudu. Sasa watakuja wanasukuma kutoka kwa mahindi, wanavutwa wanakuja kwa napier grass.
Ah.
Alafu wakijaribu kukula kwa napier grass, napier grass inatoa majimaji ingine inanaza hawa wadudu, alafu wanakufa.
Faida moja ya ukulima wa push-pull ni kuvuna mahindi mengi. Faida nyingine ni ile ya desmodium na nyasi za nepia kutoa chakula cha hali ya juu kwa mifugo. Kwa hivyo, angalau wakati ng'ombe watakuwa na vilisho vipya, watalishwa vizuri.
Kabla ya kuanza kutumia mtindo huu wa vuta sukuma.
Hebu nielezee mahindi yako ilikuwa namna gani?
Na kuambia mahindi yangu ilikuwa fupi kama nyundo, haingepita goti langu, na kulikuwa kuna chochote, ni machozi ilikuwa inanitiririka.
Na sasa mambo yako namna gani?
Mambo sasa ni shwari, ni kwao, kwa maana mahindi ni mrefu na inaweka watoto.
Aha. Aha. Yeah. Na mavuno nayo je?
Nilikuwa napata ile tunaita kwa lugha yetu gorogoro mbili.
Gorogoro.
Mbili. Lakini saizi napata gunia la kilo 90 and above.
Sio ni mzuri zaidi.
Najisikia.
Kwa hivyo, Mary ni thibitisho tosha kuwa unapotumia mtindo wa push and pull kukuza mimea yako kama vile mahindi na mtama, unaweza ukazuia mimea yako isiharibiwe na kwekwe ya striga na mabuu, na utakuza mazao ya kutoshelesha familia yako yote na mengine zaidi ya kuuza upate faida.
Mary, sasa ningependa kukujua zaidi. Eh?
Ni asante.
Unaweza nieleza kuhusu ugonjwa wako?
Okay, mimi sikusaliwa mlemavu.
Mhm.
Nilipatwa na ugonjwa nikiwa mtoto wa miaka 5, ambapo mwili wangu ulikuja ukapooza,
Kwa bahati nzuri, Mary ana familia iliyo karibu naye na inampenda. Alipona, lakini amesalia na ulemavu miguuni.
Ehe.
na Mungu akanipa uwezo sasa ninaweza kutembea, hata kama natembea na kijiti changu nafurahishwa, kwa maana inanifanya nifike mbali kwa wenzangu.
Mhm. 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 Eh.
Ni hivyo.
Sasa Mary ni mmoja waliojitolea kwa kikundi cha wamama wenye ulemavu.
Hebu tuniambie kama kuhusu hii chama yenyu.
Chama chetu cha wamama, mimi ndio mwenyekiti.
Mhm.
Hiki chama tunaleta wamama wanaoishi na ulemavu pamoja na watoto wasichana wanaoishi na ulemavu pamoja, kuwaondolea hofu ya kuona ya kwamba wao ni walemavu, hawana uwezo.
Mhm. Mhm.
Tunawatoa hiyo hofu ya kwamba wajisikie wao pia ni binadamu kama wengine, wanaweza kufanya chochote kama wamama.
Mhm. Mhm.
Lakini siyo hayo tu, Mary pia anasaidia wanakotunzwa watoto yatima.
Jumamosi mnafanya nini?
Jumamosi nimejitolea kwenda kukutana na watoto mayatima, wale ambao wana shida mbalimbali, na ni jukumu letu, nimejitolea nao wajisikie ya kwamba Wana wazazi na kutengeneza mlo kidogo, mahindi na maharagwe wanatumia.
Mhm. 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 Ni kweli. Umefanya vizuri Mary, umefanya vizuri sana sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Yeah. Mama Mary ni mama wa ajabu. Nafurahia sana kuwa hapa shambani mwake.
Na ni vizuri pia kuwa mtindo wake wa vuta sukuma unafanya kazi vizuri, haswa kwa mahindi yake. Sasa atapata mavuno mengi kabisa. Lakini kazi bado, tunaendelea na kazi hapa hapa kwa Shamba Shape.
Shamba Shape Up.
Hey, Tony and Naomi.
Hey, habari Mama Mary.
Nzuri sana.
Aha.
Nawakaribisha kwa nyumba yangu.
Asante sana.
Na mnahitaji hii.
Kwa nini tunahitaji mwavuli?
Twende.
Nyumba ya Mary na Robert ilibomoka na marafiki zao kadhaa wa kijijini wakawasaidia kujenga nyumba mpya, lakini hawakuwa na fedha za kutosha kumalizia paa.
Aha, Mary.
Yes.
Naona ni kwa nini uniambia niingie huku ndani na mwavuli.
Ni ukweli mtupu, si umeona?
Ah, naamini hii ni jua, si ndio?
Hilo ni jua linawaka linaivisha chakula kwa meza.
Na sasa tuko kwa sitting room.
Tuko kwa sitting room.
Tuko sebuleni,
Sebuleni mahali pa kuketi na kupumzika na kukula.
lakini jua bado iko.
Lakini jua liko.
Na ilitendeka vipi mpaka kukawa na paa nusu?
Okay, sikuwa na fedha ya kutosha. Nikapata hii mabati chache ya kuweka paa kidogo. Ndio upande huu ikabaki. Nikaweka hiyo majuala, mvua ikakuja ile ya mawe. Ilirarua.
Lakini usijali. Tuko na fundi wetu Karis, tunaona vile atafanya.
Kweli jamani, umesema hivyo kweli na inatendeka.
Na kukinyesha mambo yanaendelea namna gani?
Hata kukinyesha ni matope. Sasa nitakuwa na baridi, unatetemeka usiku kucha, hakuna furaha kwa usingizi.
Makaratasi kuukuu ya nailoni yanatolewa na mabati kuwekwa. Kikundi kinaanza kazi.
Wakati huo kazi inapoendelea kuitengeneza zizi jipya la ng'ombe, nachukua dakika moja tu kuzungumza na mwanawe Mary, George.
Ala, Bwana George, uko hapa?
Yes. Niko hapa.
Ah, ni vizuri nimekupata.
Yeah.
Hebu tutembee kidogo.
Oh, sawa.
Je, umefurahi kutuona hapa?
Nimefurahi kabisa kuwaona hapa.
Umefurahi kutembelewa na Shamba Shape Up?
Nimefurahia kabisa.
Na unaona ile kazi inaendelea hapa.
Hiyo kazi inaendelea hapa, nimeifurahia kabisa.
Kazi mingi kabisa.
Kabisa.
Sasa George, niambie sasa wewe unafanyaga kazi gani?
Mimi ni mwanafunzi.
Ah, uko klasi gani huko?
Niko kidato cha tatu.
Kidato cha tatu.
Ndio.
Kwa hivyo mwaka ujao utafanya mtihani.
Mwaka ujao nitafanya mtihani. Tena nataka kuwa mkubwa katika somo la ukulima.
Asante sana. Sasa niambie, wakati wa kusoma soma ukulima kuja shule ama ukirudi nyumbani ufanye ile kusoma jioni, una shida gani?
Shida ni kwamba ninapotoka shuleni unapata ni vigumu sana kusoma kwa sababu taa ambayo natumia ni taa ya mafuta.
Unatumia taa ya mafuta?
Natumia taa ya mafuta. Inatoa moshi mingi ambayo macho yanaanza.
Unaweza kulia macho. Machozi inamwagikia kitabu.
Ndio, inaharibu kazi.
Inaharibu kazi. Unajua sasa mimi sitaki unilaumu.
Aha.
Sitaki unilaumu wakati unaenda kufanya mtihani, alafu wakati ambapo utafaulu uweze kusema ni sisi hatukukusaidia.
Aha. Aha. Aha.
Unasikia sasa?
Aha.
Kwa hivyo sasa Shamba Shape Up itakusaidia, alafu ione vile itatatua hiyo shida yako.
Aha. Sasa nitafurahia sana.
Ndio uweze kutoa machozi, eh? Usome kwa bidii sasa.
Sasa sawa sawa, hakuna shida.
Turudi kwa kazi bwana. Haya basi.
Haya.
Wakati George anasumbuka kusoma akitumia taa ya mafuta usiku, Mary pia anasumbuka wakati anatengeneza vitu vya kuuza kama vile shanga na kadi.
Sasa Mama Mary, hapo awali nilikutana na kijana wako George na kanieleza matatizo ambayo anakumbana nayo wakati wa kusoma jioni.
Hapo ni sawa, ana matatizo, ni ukweli, kwa kuwa anatumia hii taa ya mkebe ya mafuta taa.
Waweza kuthibitisha hayo? Aha.
Nami pia nina shida kwa kuwa huwa ninatengeneza ushanga.
Hata wewe pia una shida? Shida gani?
Nikitumia hiyo taa inanibidi nipeleke macho karibu na vidole kwa taa, ninachomeka vidole,
Ay.
ninakasa macho ndio nione hilo ni shimo la ushanga, ndio niweke shindano na uzi.
Aha. Ai, la, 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 la.
Sasa ninakuwa na tabu kubwa.
Na nikikuambia Mary, niko na jawabu kabisa.
Nitafurahi. Aya, hebu jaribu uone.
Haya Mary. Haya Mary. Hii ni taa kutoka kwa Daylight. Tunatumia nguvu ya miale ya jua.
Inatumia nguvu ya miale ya jua.
Solar power.
Haya,
Kwa hivyo sasa hakuna tena kutumia hiyo taa.
taa ya mafuta mkebe,
Taa mafuta, mkebe.
nitaenda kuichoma na kuitwanga twanga. Kweli haitanitirika tena kweli.
Sasa machozi haitakuwa ikitiririka wakati unatengeneza ushanga, sawa sawa.
Nashukuru.
Sasa taa yenyewe ndio hii.
Kifaa hiki huwekwa kwa D-Light, kisha inaachwa juani ili ipate nguvu ya miale ya jua. Taa ya D-Light ina sehemu nne. Mwangaza wa chini kabisa unaweza ukakaa kwa muda wa masaa 100 na mwangaza wa zaidi unaweza ukadumu hadi masaa 4 baada ya kuwekwa nguvu.
Acha tena nikuulize Mary, una simu?
Niulize, simu ninaye?
Aha. Na unapeleka wapi hiyo simu yako kuipasha moto?
Ninaenda mahala ambapo tunanunua vitu, soko moja hapo mbali kidogo kutoka hapa, panaitwa Ekwanda.
Aha.
Shilingi 20 kwa baiskeli kutoka hapa mpaka huko. Kuna matatizo huko kwa hawa vijana ambao wanaweka moto kwa simu, wanachokora chokora ndani ya simu ya watu, na hata kuna nyingine ambayo tayari wamevunja, wameharibu kila kitu.
Wakavunja kabisa. Na sasa nikakuelezea kwamba hutarudi huko kamwe.
Usiseme ni shangwe.
Ni shangwe.
Yes,
Haya basi, ona kifaa hiki kinaweza ongeza moto kwa simu yako.
nakiona
Haya basi nikuonyesha. Unaona?
hapo.
Unaingiza hiki kifaa hapa, alafu mwisho wake hapa unaweka kwa simu yako.
Okay.
Sasa hebu niambie kama ina moto ama haina moto.
Aya, ndio hiyo ninaona ina moto, ina moto, naona ina charge.
Ina moto, ina moto, ina moto. Unaona sasa?
Matatizo imekatika. Sasa wataona pesa yangu imekwisha.
Aha.
Pindi utakuwa na taa ya D-Light, itakuwa rahisi sana kuiongeza nguvu juani. Inaangaza mara 5 zaidi ya taa ya mafuta na pia ina usalama, kumaanisha macho na vidole vya Mary havitachomeka tena na hakuna hatari ya moto. Pia sasa Mary anaweza akaongezea simu yake nguvu bila kutumia pesa zaidi wakati anapokwenda huko madukani.
Na hii kazi inavyoendelea, hivi karibuni muda wa kupika utafika. Lakini nimegundua kuwa ni lazima Mary apikie chumbani anapolala.
Nataka uniambie ukipika hapa jikoni unaona namna gani?
Nakwambia Naomi dadangu, nina shida. Unaona moshi kwa wingi, machozi, makamasi, huwezi kupumua vizuri, inachafua nguo zangu neti, hata ukiangalia haiwezi kumaliza wiki, inakuwa ni chafu.
Yeah. Sasa niko na suluhisho. Na suluhisho ndio hii. Jiko mpya. Sasa hii jiko haitumii kuni mingi.
Jiko mpya.
Inatumia kuni chache, kisha haina moshi.
Haina moshi
Alafu kupika inapika haraka. Kwa hivyo unaweza fanya shughuli zako na chakula zinaiva haraka.
kweli.
Sasa si umefurahia? Si hiyo ni mzuri?
Nimefurahia kwa maana neti yangu haitakuwa chafu. Kuni nitatumia kuni chache, na najua imenipunguzia gharama, na hiyo pesa nyingine nitafanyia kazi nyingine.
Hili ni jiko kutoka Easy Life. Unaweza ukalihamisha kwa urahisi, inatumia kuni chache, hivi utaokoa pesa na muda wa kukusanya kuni, na pia jiko lenyewe halina moshi mwingi.
Easy Life kwa sasa inatoa miundo tatu ya jiko ya kuni za kisasa. Majiko haya yana chumba maalum cha moto ya kauri ama chumba bora. Robert na George wanakata nyasi ya Napier na Desmodium iliyotokana na push and pull ili kutengeneza lishe bora kwa ng'ombe wao. Hii itawekwa katika kilishio kipya pamoja na maji safi.
Mwishowe, George anaongeza lishe ya ziada kutoka kwa unga Farmcare ambayo inasaidia ng'ombe kuwa mnene na kumweka tayari kwa kuuza. Kumbuka kusoma maagizo yaliyoandikwa kwenye mfuko kila mara ili uwape mifugo wako kiwango kinachofaa.
Tumemaliza kujenga zizi jipya la ng'ombe lenye sakafu ya maram ambayo ni nzuri kwa afya ya ng'ombe. Pia kuna paa la kuwakinga kutokana na mvua. Timu imekuwa ikifanya kazi kwa bidii sana, na sio kwa paa la nyumba pekee. Tumeongeza pia viteka maji vingine vipya na tenki ya kuvuna maji wakati wa mvua.
Robert, sasa ukiangalia ng'ombe wako, kuna tofauti kuliko hapo awali?
Kuna tofauti kwa upande wa malisho.
Ehe.
Sikukuwa ninawatengenezea meza, wanaweza kula kwa meza kama binadamu namna hivi. Nilikuwa ninajua tu na kuleta na kutupa hapo, wanakula. Hawana mwili mzuri sana, na mnajua sasa hivi itakuwa na mwili mzuri. Nimefurahia sana, nimeona tofauti kubwa.
Na Mary, na wewe je, umejifunza nini?
Mamangu, nimejifunza mengi. Na vile Shamba Shape Up haishape mashamba peke yake, ina shape hata uzima, vile imeshape uzima wangu na maisha.
Ni kweli kabisa. Asante, ni kweli.
Asante.
Ni vizuri sana kumwona Mary na Robert hapa wakifurahi sana. Na kama Mary alivyosema, Shamba Shape Up haikarabati mashamba tu, pia inakarabati maisha hapa hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.